Kocha mpya Yanga aifungia safari Simba. Uongozi wa klabu ya Yanga umerejea kwa kasi kwenye mchakato wa kuchambua jina la moja la mrithi wa Cedric Kaze aliyetimuliwa Machi 7 mwaka huu. Mchakato huo ulisimama kwa muda wa siku 21 kupisha maombolezo ya kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli, ambapo majina ya makocha wa zamani wa Township Rollers ya Botswana Nikola Kazazovic, aliyekuwa kocha wa TP Mazembe na DR Congo Herbert Verwoerd, na kocha wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya Mfaransa Sebastian Migne ndiyo inayotajwa kuwa na nafasi kubwa ya kubeba mikoba hiyo. Kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, Yanga wamekuwa wakigubikwa na hali ya kukosa utayari wa chaguo sahihi, ambapo tangu wamuondoe Kaze kwa madai kutoridhishwa na matokeo, sasa wamerejea upya kwenye mchakato huo ili waweze kupata jina mojawapo mapema kabla ya mechi yao ya marudiano na Simba ya Mei 8 mwaka huu kufika. Chanzo chetu makini kimeliambia gazeti letu la Champion Jumatano kuwa tayari kamati ya utendaji ya Yanga imeingia tena kwenye mchakato huo ili uweze kujihakikishia jina moja la kocha ambaye anatakiwa kuwa ndani ya nchi muda wowote kuanzia sasa ili aweze kuja kuzoea mazingira na kuona mechi yao dhidi ya Simba. Na nukuu, hatimaye sasa furaha inaenda kurejea ndani ya klabu yetu, ambapo tayari uongozi wetu kupitia kamati ya utendaji na wadhamini wetu GSM wameanza upya kujielekeza kwenye swala la kocha, ambapo jana Jumanne walikuwa na mpango wa kuitisha kikao cha dharura ili kujihakikishia kocha anatua kabla ya mechi yetu na Simba. Kwa upande wa ofisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli amesema kuwa namnukuu, ishu ya kocha tayari tumeshaiweka wazi kuwa na majina matatu yapo, na kweli siku chache zijazo kamati tendaji itakaa na kupendekeza jina la kocha mmojawapo ambaye muda wowote ataungana nasi. Hayo ndo mambo ambayo yanaendelea katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
Daja Saloon inakaribisha wanafunzi wapya kujiunga na muhula mpya wa masomo ya urembo na kompyuta. Chuo kina hosteli za kisasa na mandhari nzuri ya kujisomea. Kimesajiliwa na VETA kwa namba za usajili PR mkwaju 2012 mkwaju 004. Daja Saloon wanapokea wanafunzi kuanzia darasa la 7 hadi chuo kikuu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni bure. Daja Saloon wamebobea katika tasnia ya urembo, kupamba kumbi za sherehe, kupamba maharusi, kukodisha magauni ya harusi, vipodozi na wedding accessory mbalimbali. Wanapatikana Sinza Afrika Sana, jirani na kituo cha mafuta cha State Oil, mkabala na CRDB Bank tawi la Mwenge, au wapigie kupitia 0713413663 au 0713488899. Wahi sasa, nafasi bado zipo kwa fursa ya urembo, kwani soko la ajira bado lipo.